Yanga yasuka mpango mzito kuelekea mchezo wao wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika utakaopigwa kesho kutwa Jumapili dhidi ya Rivers United. Mapema tu uongozi wa Yanga umedaka mafaili ya Rivers United kwa kugundua ni timu ngumu kufungwa nyumbani, hivyo kuja na mkakati mzito wa kuhakikisha anapata matokeo ugenini. Yanga Jumapili anatarajia kuvaana na Rivers United ya Nigeria katika mchezo wa mkondo wa kwanza robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika ambao unatarajiwa kupigwa nchini Nigeria kabla ya kurudiana Aprili 30 mwaka huu kwenye mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa kwenye uwanja Mkapa Dar. Rekodi za Rivers United nyumbani katika michezo mitano iliyopita, wameshinda mechi tatu na kutoa sare mbili pekee na kuonyesha kuwa wako serious kabla ya kuangukia kombe la shirikisho Afrika. Rivers United walitoa kwenye michuano hiyo baada ya kutolewa na Waydad Casablanca kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, licha ya kuwa katika mchezo wa kwanza uliopigwa Nigeria Oktoba 9 mwaka jana waliwachapa Waarabu hao mabao 2-1. Akizungumza, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kikosi chetu kitaanza rasmi programu za mazoezi baada ya kuwasili Lagos, Nigeria. Jambo kubwa kwetu ni kuwa tunafahamu utakuwa mchezo mgumu kutokana na ubora na rekodi nzuri ya wapinzani wetu. Tumewafuatilia, hivyo tutaingia kwa tahadhari kubwa kwenye mchezo huo.